Mzee Magoma, Haji Sunday Manara anasema kwamba Yanga haiwezi kutikisika na Mzee Magoma. Mzee Magoma ni nani katika klabu ya Yanga? Si mwanachama wala nini.
Mzee Magoma mwanachama wa Yanga. Ili kujua Manara kwamba Mzee Magoma ni mwanachama ndio imejibu Lita.
Ile kauli ya
Katiba zote nje ya 68 zilizofanya uchaguzi ni batili hii ya serikali. Sasa mimi niko katika katiba hii, nani mwanachama kati ya mimi na yeye?
wewe.
Basi. Basi.
Ndio maana na mahakama imekujibu.
Ndio maana mahakama imenijibu.
Ndio maana imeridhika. Imeridhika kwamba mko right. Hatukupinda, tulioleta vielelezo tukavipeleka vizuri.
Tulikuwa na vielelezo kwa soko la
Tena bahati nzuri hakimu alitulia akatusikiliza na hakukuwepo na mbambamba kama hivi kwenye utekelezaji. Na kuna kitu ambacho kinaniumiza. Wakati tuko mahakama ya hapa palikuwa inaitwaje hapa Excel Coms, mahakama ilikuwa inaitwaje?
Hapa ni ya wilaya. Si mahakama ya wilaya sasa hivi iko Kinyerezi, imehamishiwa Kinyerezi.
Ndio. Tulikuwa tunapata utekelezaji kirahisi. Lakini mara mbili tunajeruhiwa na mahakama ya Kisutu. Sasa sielewi kuna kitu gani. Kesi yetu namba 98 imelaliwa hivyo hivyo mpaka tunafikia tena kuirenew upya kufungwa. Sasa mimi siingilii mahakama, lakini mahakama ile ya tulikuwa tunahitaji ile ilikuwa na mahakama kuu nao vile vile hawakuwa na ile kona kona.
Sasa Mola
Akishaona waambia hapana, mkafuate hivi, katiba zibadilishwe na wala nini, mkafuate maamuzi ya katiba yenu.
Ipo hivi na hivyo.
Tena kama mnataka mkapatane, mkiferi mrudi hapa, kwa sababu hao wameshinda. Mkiferi kukubaliana, rudini, maana nyinyi sasa mnataka sasa ni wape hawa walioshinda.
Haji Sunday Manara anasema yeye ni muhuni, akitaka kuvaa uhuni ataweza kukufanya chochote kwa sababu unaivuruga Yanga.
hana uwezo, bado mtoto mdogo.
Anasema amezaliwa Jangwani.
Kama uni sisi yeye kasema kazaliwa klabu ya Yanga. Sasa pale klabu ya Yanga ni hospitali ya Muhimbili ya kuzalisha watoto au pale Shenlodi?
Nyumba tatu, anasema nyumba tatu kutoka klabu ya Yanga.
Ricardo Momo naye yuko nyumba ya tatu wewe kutoka Yanga, lakini ni Simba. Kwani kukaa nyumba ya tatu wewe ndo Yanga? Unaweza kukaa nyumba ya tatu lakini wewe sio Yanga, ukawa Simba. Haji Manara Simba. Haji Manara kawatukana Yanga. Sisi wenyewe katutukana.
Manara ya Simba.
Haji Manara Simba na sisi wenyewe katutukana. Si Haji Manara mtoto pekee yake, mpaka yule mtoto Kamwe. Wote ni Simba wale. Sio mpaka huyu mwanasheria.
Simba.
Ndio nakueleza sasa, ni Simba. Kwa sababu kama wewe ni mtu Yanga, uwezi kulifanya hili ulilofanya ukalipeleka katika mitandao wakati unajua kesho kutwa sisi tunacheza na Simba. Maana yako nini? Mbona sisi tumekaa miezi 11 hatukuweza kulifanya hilo? Wewe si umekaa miezi miwili ukuweza kulitatua huko mwanzo, umengoja mpaka unasubiria mechi ya Simba na Yanga ndio unaliweka uwanjani. Nini maana yake? Kama umechukua hela huko bwana, Huko huko Yanga haifanyi kwa njia hiyo. Wao chukua hela yao watumie basi.
Okay.
Sawa bwana? Lakini sisi hatuendi hivyo.
Kwa Haji Manara pale ni Simba pale. Si ashaingia Yanga tayari.
Kuingia unaweza ukaingia. Kwani hata wengine hawa wawili tuliokuambia si wameingia Yanga? Na wanakuambia sisi Yanga. Wewe ushaona timu inashinda, ushaona timu inashinda afu shabiki akazimia? Ushawahi kuona?
Hapana.
Lakini timu ikifungwa anazimia.
Anazimia.
Goli 5 nani kaanguka pale uwanjani? Siku tuwafunga goli 5 wale Simba, kiongozi gani wa Yanga alianguka uwanjani?
Tuambie.
Si yule ali Simba alikamwe. Sasa kaenda kuamkia hospitali nani Charlotte nani hapa Aga Khan.
Kumbe nakumbuka.
Nakumbuka. Kazinduka pale, kapelekwa moja kwa moja hospitali kwa sababu pale yeye mwenyewe ni Simba. Kwa hiyo kufungwa kwa Simba zile goli 5 ilikuwa inamuuma mpaka kadondoka chini. Sasa tutaka kutuambia sisi wale wote tunawajua.
Anasema kwamba ilikuwa ni furaha ndio maana akazimia.
Hakuna furaha ya kuanguka chini uzimie. Hakuna. Hakuna furaha ya kuzimia. Furaha unashangilia. Hapo watu wa Yanga wanajulikana. Tena hawana mbambamba ile. Sijui kutoka hapa wafanye vurugu. Wakishashinda wao kazao wamekaa ba wanakunywa maji yao. Ukiona vurugu vurugu za mtani ujue Simba. Simba wakishashinda ile na mawe juu
Vurugu.
ile kidedea pa kidedea basi huko atakwenda mpaka kwa mabondeni wapi kule. Wale Simba
Kwa hiyo Simba sio wastaarabu.
hawana ustaarabu wa ushangiliaji huko. Ustaarabu wao unakuwa vurugu. Wa vurugu vurugu, lakini Yanga ni wastaarabu. Wakikufunga wewe wanakaa pembeni wanakunywa bia. Na wakikujua wewe Simba kidogo kidogo kwa msalabu msalabu wewe utakaa hapa utapewa hata kreti 3 kunywa. Hawana matatizo.
Hawaanguki. Umeshinda unaanguka uwanjani.
Watakuzimia.
Yanga ni chombo moja muhimu sana. Kinatupa furaha. Na injinia naye katupa furaha. Na wachezaji vile vile tunashukuru wachezaji. Wametusaidia hizi kelele kelele za kusema sisi tunafika robo, sisi tunafika robo. Wamejitahidi na hizi sisi ndio maana ilitupa hamasa ya kusamehe kwamba tukae na kitu chetu kwanza, tuwe watulivu. Kwa sababu nyumba yetu iwe ni safi, hatutakiwi tuitie tope. Sasa wameitia tope wenyewe. Sio sisi.
Okay.
Sisi hata roho zetu kwatu kabisa. Na mambo ya sports sio vurugu. Sports, unajua kizazi hiki cha kuku mimi sikielewi. Hawa kuku wasio na mume hawa.
Wa kisasa.
Kuku wasio na mume. Yaani vichwa vyao vimekuwa paka soni kidogo. Huwezi ukafanya vurugu kwa jambo la furaha. Yaani hiyo kitu ni such wonderful. Lazima, yani mpira ni furaha. Hata ile wengine unajua wengine wanaogopa hizi migogoro. Migogoro ndio utajiri wa Yanga na Simba.
Mtaji wa Yanga na Simba ni mgogoro.
Yani kwani sisi ndio mitaji ya vilabu hivi.
Migogoro.
Ndio maana havifi. Havifi. Haviwezi kufa. Sababu mtaji wao ni vurugu zao. Lakini sio vurugu za kupigana kutokana na za katiba.
Za kikatiba.
Kiongozi anatoka na bakora ndio tamaduni. Hata Mangala alitoka na bakora pamoja na mazuri yake. Naona? Sasa ukifanya vibaya ndio maana wengine anaogopa zile vurugu. Hiyo ndio mitaji yao, kubali. Kwani yale makanisa kwamba mtakuwa mnamsikiliza mchungaji tu.
Au shehe.
Unamsikiliza hata baya wewe umo tu na hiyo sio. Hiyo sio, ndio maana wachezaji wanavaa bukta bwana mbele ya wakwe.
Wanasema fujo sio umiza.
Ndio maana yake.
Haiumizi. Inaleta tija, inaleta tija.
Ni kufurahi.
Ni kufurahi sasa wewe Yanga gani? Wana Yanga siku zote enzi sijui nisielewe. Mimi ndio maana nasema kizazi cha kuku wake wa hawa bafuni mnaita nini? Borela sijui. Yaani mimi siwaelewi. Yaani wana Yanga tukikutana sehemu tunakumbatiana, tunafurahiana, hata kuna mgogoro hatumungi mkono kwanza kiongozi.
Tunapendana. Tunaangalia.
Tunajadiliana wenyewe, tunaambia huyu leo anatuletea hivi, baadaye atakuja kutugeuka. Leo anafanya vizuri, afanutia vidole vidole hivi. Sasa huyu kuna siku moja atatukasirisha.
Tumuondoe huyo.
Tumuondoe mapema. Tulikuwa na umoja. Sasa hawa ndugu zetu hawa sio wamekuja.
Wamekuja kama panzi, anakuambia mtu aondoke basi bora aondoke mtu mwingine.
Hatuwaelewi. Sasa tutafika kweli.
Mimi nitakujonga wewe nikuue.
Yanga gani?
Nini? Uliza basi. Bwana, kuna kitu fulani kimetokea, Mzee Magoma vipi? Ili ueleweshwe, ujue.
Okay.
Sasa ukija na miemko tu matusi yale atakupeleka sehemu mbaya.
Okay.
Kwa sababu
Unamwambiaje Haji Manara?
mimi Haji Manara siwezi kumwambia kitu kwa sababu yule si mtoto mdogo sana, nitaongea na nini? Mimi naongea na babake Sunday.
Unaweza kaongea naye lugha moja mkaelewana.
Ndio tulikuwa naye Yanga. Naongea na babake mkubwa Kitwana. Naongea na babake mdogo Kasim Manara ambaye yuko Ulaya. Wale ndio watu wa kuongea naye, sio huyu. Huyu mimi namuona kama gari la mchanga linabinua binua ovyo, tunabinua binua ovyo basi.
Anapokuambia kwamba yeye ni muhuni wa Kariakoo, amezaliwa Kariakoo, karibu kabisa na Jangwani.
Mimi tatizo kwamba siujui uuni uko vipi. Mimi sio muuni. Lakini sijui uuni vipi. Ila kasheshe za kiuni mimi nazijua. Yeye kazaliwa Jangwani. Anasema kazaliwa Jangwani. Mimi nimezaliwa Magomeni Makuti. Pale kwenye kiboko msheli yenyewe. Kasheshe za uuni mimi nazijua. Kama anaweza athubutu.
Kama anaweza
Athubutu.
Mimi sasa nawakosoa wasijenge taswira hiyo, kwa sababu wana Yanga ni watu wa kupendana. Na kama mtu anapotoka kwenye hivi vitu alivyoanzisha waasisi, unajua wengine katika Yanga hivi anajiita mzee, hawajui hata mwaka 73 alikuwepo nani katika kuzisajili vilabu, hawajui. Ile yeye ni mzee tu. Kwa sababu wewe unapoingia kwanza ipitie zile katiba, ipitie mwongozo wa wazee, wakutane na wazee. Sisi tulikuwa tunafanya, tumetoka Uwalani na Kikwete huyu anakuwa anafika pale, tunaenda na upole wake. Sasa cha ajabu leo watu ukisema eti wanamsingizia Kikwete, tunamwogopa Kikwete. Kikwete mbona sisi tumetoka na mbali sana, na kwa nani wa Wizara ya Maji pale tunaenda tunarushiana maneno anakuwa yani sasa mtu anatokea eti anampa kazi ya jasho eti hey, Kikwete hivyo.
Toka katibu mkuu wa CCM mkoa wa Lindi.
Kikwete ndo anakuambia akutume kwamba kuharibu katiba. Rais aliyokuwa rais kabisa anazijua katiba ni nini.
Katiba zenye nazijua.
Alafu aseme wewe mkaue wale.
Nenda karibu.
Hii kweli inakuja akilini?
Hao wachukue waweke ndani wale.
Awaweke ndani hivi kwani unamsingizia Kikwete wa watu wakati anataka pumzike kaka yetu?
Kwa sababu wao wanapinga katiba.
Mimi kaka yule kakaangu Kakaangu
Kakaako yule.
Sikakuzidi. Wake kuzidi umri basi ni kaka huyo.
Okay.
Sisi tunataka awe na maisha mema.
Na mapumziko mema.
Uongo nimekufa mimi basi aje. Bwana nani Magoma kale mimi leo nitakwenda kujionyesha, nitakwenda kumzika. Kafa yeye, sisi wote tujumuike. Watoto wake ndo watoto wangu mimi.
Ndio malengo ya Yanga hiyo.
Wadogo zake ndo marafiki zangu mimi. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi hili halina munkari kwamba kama hivyo wanavyochukulia wanachama kwamba Magoma yuko hivi, Magoma yuko hivi. Hii tunajitahidi kuzungumza katika vyombo vya habari mpaka vichwa vinauma, kuwafahamisha jamii ambayo ilikuwa imekuja kwa taharuki juu na miemko ya ushaelewa eh? Sasa hilo tunawafahamisha kwamba sisi tuko na Yanga. Yule injinia mnayemtaka sisi tutakaa naye chini, kwa sababu na sisi vile tunamhitaji katika uongozi wake bora kwa kuongoza football. Uongozi wake bora wa kuongoza football, sio katika uongozi wake bora katika management. Kwenye management sisi hatumpi. Okay, tunampa kiongozi bora wa kuongoza football.
Ila sasa tunamwandaa kwa sababu huyo bado ni kijana, tunamwandaa aende bungeni, tukimsikiliza tushindwe atakuvuta sigara. Tujue huyo ni mtoto wetu ametoka Yanga, anapitia msukosuko. Maana ukiongoza Yanga bwana, yani wewe ni utakuwa kiongozi bora, na ukienda kule umetutia aibu, sisi tutakusikitikia. Bado injinia ni mdogo, anastahili kugombea nyadhifa mbalimbali katika nchi hii. Sasa tusipomjenga tukawa wajinga fulani eti tunamuongoza katika kundi la wajinga, hatutaki kumpeleka huko. Sisi tunataka kiongozi bora. Akienda bungeni tushindwe, tusimame tuseme mtu wetu anaongea. Sio naenda kusinzia bungeni afu naenda kutoa mambo yasiyotija.
Sawa, Magoma, kuna chochote ambacho unakipata labda baada ya haya kujitokeza, labda watu wanakupigia simu, wanakuambia maneno ambayo hujayapenda na unawaambiaje?
Na ndio maana vyombo vya habari vimekuja hapa. Kwa sababu vitisho vimekuwepo. Watu wamehamaki hamaki ya kule, uzungumzaji wa viongozi, tumtafute Magoma.
Okay.
Sawa? Story yoyote utakayopata mimi ni kwamba tayari mshaweka mezania kwamba huku kwa viongozi mlikuwepo, mkasikia, mnataka kwa hao walengwa wenyewe wanaolengwa. Ndio haya mnayapata live kwetu sisi. Ni kwamba moto huu wameuwasha wao, sisi hatukuuwasha kwa sababu ile hukumu tulikuwa nayo ndani ya miezi 11, tungetaka tungeiwasha mapema tu. Lakini busara yetu ndio tupeleka mpaka hapa. Lakini fanya vibaya, wawaambia kina Magoma ndio walikuwa wamefanya vibaya. Ndio maana yao. Sasa wanachama wanatakiwa waelewe hilo na wapenzi wajue hilo kwamba kuna kitu hapa kilifichwa hicho. Kuna watu washatangulia kule mnyama washaenda kumogoa. Sawa bwana, ili kuiharibu hii mechi. Lakini takataka zile anatakiwa atupiwe Magoma na Mwaipopo.
Hadi Manara anasema kwamba Magoma bwana hawezi kuisambaratisha Yanga kwa sababu hata kodi tu ya nyumba hawezi kuilipa.
Nyumba yangu hiyo hapo.
Nimeona mjengo mkubwa kabisa.
Umeona eh? Wewe sasa ndo wa kunisifia mimi, wewe wa kumjibu Manara. Mimi namjibu yeye kwa vitendo. Sawa? Simjibu kwa bla bla bla. Mimi namjibu yeye kwa vitendo yale maneno yake anayosema. Lakini kafika mbali sana. Huko alipofika kafika mbali sana. Na mimi nikitaka kumchambua yeye, sijui itakuwa vipi. Nikianza tu katika Chama cha Mapinduzi alipofanya, nikija yeye mwenyewe atakwenda kushtaki bwana wao, mimi amenitenga mzee Magoma, na sengine anaweza kukimbilia mahakamani.
Bado kuna kitu kimoja.
Swala la kifamilia ni gumu sana kumwingilia mtu kwa matusi reja reja.
Mimi kuna kitu kimoja namshauri ndugu yangu. Ukikimbizana na chizi umevua nguo, wataita machizi wale wanakimbizana. Mmoja lazima avae nguo. Ningemuomba mdogo wangu achane na huyu mtu amepotoka. Avae nguo huyu akimbie na uchi ndio tutajua chizi nani.
Nina kawaida hiyo ya kuwa mtu mwenye msamaha. Sawa eh? Leo zinatengenezwa fulana picha ya Magoma hii hapa. Ziko kumjini nyingi zinasambaa sasa hivi. Unakuwa mzigo umeshuka.
Mzigo mpya.
Mzee wa Kurujuani. Sawa, Magoma. Picha iko hapa. Lakini mimi siwezi kwenda katika vyombo vya sheria. Nikienda katika vyombo vya sheria najua haki yangu nitaipata. Sawa bwana? Kimalifu. Lakini mimi sitaki hilo. Umeelewa bwana? Kwa sababu moja ya ajira kwa vijana ni vile ndo maisha yao wanaishi hivyo. Sawa eh. Lakini sasa wao vijana vipi wanataka wamkumbuke mzee.
Magoma.
Kwa sababu washatumia sura ile. Sawa basi la bagashia basi wakae na wewe mzee Magoma ngoja tukutilie kwenye simu bwana.
Na kofia umevaa na bagashi.
Zimekuja fulana mimi hapa. Sawa, mimi wakinipa moja moja tu. Alafu moja moja inanitosha na mimi naishi.
Sio waishi wao. Mimi natengeneza maisha wao, lakini wao wasipotaka kuishi na mimi, basi mimi naweza nikaenda kule nikapiga full stop, pa kamata huyu, kamata huyu, twendeni mahakamani, kwa sababu mimi huku mahakamani ndo kwangu.
Ndio nyumbani huko.
Ndo nyumbani huku. Sio bwana?
Ndio kama mamba anakolala kwenye mto.
Huku ndo nyumbani. Kwa hiyo wakae wajiongeze wao wenyewe tu.
Kwa nini wanakuita mzee Lijuani?
Kurujuani ni kwamba kurujuani ni kwamba kuna wazee pale Yanga walizungumza na akasema kwamba sisi tunataka tumloge yule Magoma, tumuue afe.
Kurujuani. Kwa sababu anatuharibia.
Atuharibia.
Klabu yetu inafanya vizuri.
Ndani ya waandishi wa habari mlipokuja hapa, nikaambia sisi tumetoka klabu, wazee wanataka kukuua, muone mzee Mpili. Nikamwona anavyojinadi wazi wazi.
Okay.
Mshaelewa? Nikamwambia ninayemuogopa mimi katika dunia hii ni Mungu tu peke yake.
Peke yake.
Wengine wote tunaheshimiana, na Mungu aliumba akaangusha katika vitabu vyake, muheshimu mamlaka za nchi zenu nazoishi. Mamlaka baada ya Mungu, mamlaka ni hao viongozi wa serikali.
Okay.
Sawa? Alafu baba na mama.
Baba na mama.
Umeelewa hiyo?
Okay.
Kwa hiyo mimi nafanya heshima, sio kuogopa, naheshimu. Kwa sababu ukiogopa wewe muovu. Lakini ukiwa unakwenda sawa, na vile unapotaka wao, katiba inavyosema na unafuata vile vile, unaishi hivyo hivyo. Uoga wa nini? Uoga nini? Mimi nasema kwamba siwezi kuongea sana hapa nilipo tena, na kutakia kheri kwa sababu tutakaa sana.
Labda mimi kuna moja mimi nitataka kujua.
Tunataka tulifahamu ile la kurujuani. Umesema kwamba yeyote atakayekufanyia.
Kurujuani maana yake nimekuambia wale watu wamesema kwamba mimi nataka kunifanyia hilo tendo la ubaya kwa njia ya nini uchawi nini inaitwa.
Upopo.
Ndio limenitoka kidogo. Sawa, twende hivyo uchawi. Sawa, ili huyu afya Magoma kwa sababu hatuna la yake.
Juu.
Okay.
Mimi nikawaambia vipi? Mimi sio mchawi. Sawa? Lakini mimi kuna kitengo changu cha kurujuani.
Okay.
Kurujuani nitaitafsiri katika haya ya Kiislamu, ipo haya ambayo inahusisha mtu aliyokufanyia wewe mabaya. Sawa? Mtu mwenye nia mbaya au mtu ndio kishafanya yale mabaya. Sawa? Kwa mfano wao wamesema hivyo, mimi nimekufa. Sio wamesema mimi nimekufa. Family inakaa chini, wanamtakia Mwenyezi Mungu, huyu kama kafa kwa amri zako wewe Mwenyezi Mungu, basi tutakushukuru. Lakini huyu kafa kwa mkono wa binadamu, waliokusudia, basi teketeza mmoja baada ya mwingine. Sawa? Aliyocheka, aliyenuna, aliyefurahi, aloshangilia, alosema twende, alonyanyua mguu, sawa? Basi mmoja baada mwingine, mwaka kila mwaka anaondoka mtu mwaka, lakini unashindwa kujielewa sisi tunaondoka vipi? Kumbe wao wameua mtu. Na wale na hao ambao ndugu zake hawakutaka kusamehe ile, wamemwona wao walipe. Ndio nasoma ile kula, ile dua hiyo nasomwa kuthibitisha hilo. Ila ile tendo la kurujuani ni kwamba mimi nafanya marudio, yani kile unachokifanya wao basi kile kitajirudia mara mbili. Ndio kurujuani. Kurujuani sio sura.
Okay.
Sawa?
Ni msemo tu ambao
Ni msemo, sawa, ambao wetu sisi Waswahili tunasema kurujuani, piga na pindua, kinakuja kwako wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi sina ubaya na wewe, wewe ndo mwenye ubaya na mimi, ndo kurujuani. Sasa hii imewapatisha watu, nimeifurahia, imewapatisha watu ajira vijana. Sawa sawa.
mzee wa kurujuani.
Kuna moja ambayo nataka kunipotea. Wabunge kama wabunge wanapokwenda bungeni wanatunga sheria, wanazitunga zile sheria, alafu ni wao wenyewe wanakuwa tena hawazitetei.
Okay.
Mahakama inaweza kutafasiri eti mbunge na yeye anaenda kuingia kwenye kitu ambacho si sahihi. Mbunge wewe ndio umezitunga zile sheria, unashindwaje kuzilinda, kuzisimamia? Wake sasa hii ni tunasikitika. Hawa wabunge hivi, mbona wale wabunge wa zamani walikuwa nyanyuka upesi kwamba Tumetunga hizi sheria ziheshimike, ndio mhimili ya nchi. Bunge ni muhimili wa nchi, kuanzia rais, bunge, mahakama, polisi, yani magereza, vyote hivyo ni muhimili wa nchi wa kulinda binadamu. Sasa hii bunge lazima wabunge wawe nainuka kwa zile sheria walizozitunga. Sheria nyingi serikalini zinavurugwa vurugwa tu na wao wanazifumbia macho. Sasa kama wao ndio tunawachagua wakatuwakilishe kuzungumzia vitu kama hivi vibaya, wawe na tabia vile vile ya kusimama kukemea vitu kama hivyo. Bungeni huko kuna wanasheria, kina Tuli wale ni wanasheria. Zinapochezewa sheria mahakamani ni kwamba wanaizalilisha bunge lililotunga sheria mahiri na kuwapa watafasiri wa sheria. Mahakama inatafasiri sheria. Sasa kama zile sheria zinapindi watu wanazikanyagia kanyagia tu, mtu unapewa na basi wale wanajaribu na wao kuongea, ni binadamu wale, sio mawe. No.
Okay, sawa. Mwaipopo.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.